Hebu nieleze wewe uhali gani? Wewe na kusalimu ndugu na majirani,
Eh bana, mimi naitwa JQ kipenda niite Jaa Mnyama. Leo niko maeneo haya hapa kuja kupiga story na mtu mzima wanamuita DJ Joba Trump. Eh bana, DJ Joba Trump ni producer pia ni DJ. Kwa hiyo sasa nataka nizungumze naye ili upate kujua vitu vyake ambavyo anavifanya na uweze kuipata kujua vitu gani ambavyo anataka kuzungumzia kuhusiana na kazi zake na kila kitu ambacho unahisi wewe utahitaji kukijua. Eh bwana, sina mengi sana na sitaki nikuchoshe. Unachotakiwa kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, na unapotakiwa kusubscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele, unabonyeza alama nyekundu bila kusahau alama ya kengele. Eh bwana, sitaki nikae sana, nachotaka mimi nikupatie update kama hizi hapa. Sina mengi kwa bwana. Tembee basi tuangalie Joba Trump anafanya vitu gani.
usiku mwema, lala salama, mama lala salama, mie kesho tapiga tena, oh, tena akipenda Maulana.
Eh bwana, nimemkuta Joba Trump. Eh bwana, Joba Trump, mambo vipi?
Fresh mzazi.
Na umetulia? Naona ile kizazi sana. Uko busy umejifungia peke yako vipi leo hakuna studio session na mtu yoyote?
Zipo ila baadaye baadaye kidogo.
Baadaye baadaye. Bwana Joba Trump mara nyingi inakuwa sio mtu sana kutulia studio. Inakuwaje kwa mfano kama mtu akitaka kufanya kazi na wewe inakuwaje kwaje hapo? Kwa sababu mara nyingi mtu akija hapa mara nyingi unaambiwa haupo.
So ili kwa mtu anataka kufanya kazi na mimi lazima watu wananitext au wananicheki kwanza mapema, wanajua kwamba mlolongo mzima naenda vipi. So na napotoka na natoka na sababu zangu za msingi za kutoka hapa. Umeona, ikiwa nataka na sababu ya msingi kutoka hapa lazima nitoke, na kuna kama kazi ndio itakayofanyika lazima mimi nikae nifanye kazi. So kama unakujaga unakuta hivyo anytime unikuta hapa mtaani na kwa mambo mengi, so unajua nakuwa na kazi kibao.
Ndio. Sasa Joba Trump, wewe mara nyingi unakodiwa sana kwenye masherehe, unaona unakodiwa sana kwenye matamasha makubwa makubwa. Uone kwamba muda wako sasa hivi utakuwa muda mchache sana kutulia studio. Kama mtu ataka kurekodi, uweze kutengeneza mtu ambaye anaweza kukaa hapa studio akawa amemkuta na akafanya naye kazi kama vitu vya kumalizia ukamalizia wewe mwenyewe.
So hizo issue ambazo za kutafuta mtu kufanya hapa kazi, so kwa upande wangu mimi haziko right kwamba zinaweza kazi zikamtafuta mtu kufanya kazi hapa. So mimi mwenyewe inanitosha kabisa kufanya kazi hapa kwa sababu ni studio yangu na nimetamani kutengeneza studio nifanye kazi mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu natamani kuwa producer mkubwa, natamani kuwa hivyo. So unajua nimeshatoka kwenye DJ, so studio sasa nimeacha, nipo kwenye DJ afu na kuna vitu vingine nimemiss kufanya kama kwa mtu wa kutengeneza muziki. So anytime lazima niwe nafanya hizi kazi mwenyewe, yani simtafute mtu yoyote, kwa sababu hizi kazi sio kwamba ziko nyingi kwa upande wangu mimi, kwa sababu kuna muda unatengwa wa kufanya kazi hizi na kuna muda unatenga kufanya kazi zingine. So kwa mimi, kwa binafsi yangu sioni kutafuta mtu kufanya kazi hizi, mwenyewe tu zinanitosha.
Kwa hiyo kama mtu anahitaji kujifunza, unaruhusiwa kuja kumfundisha hapa au wewe ndio hutaki tu kabisa mambo ya kumfundisha mtu kwa sababu uko busy na mambo yako?
So kufundisha mtu nataka kuwa na muda kidogo wa kufundisha mtu. So mwenyewe nilitaka kuwafundisha watu, so kama wana watu wanataka kuwafundisha, so ni vitu unajua kuachana materials, unajua hivyo kama mtu anataka kufundisha anaweza kufundisha kwa muda, lakini tuangalie na muda. So unajua mazingira yako hayako rafiki sana kwa muda kama mimi na mambo mengi sana. So unajua mimi na mambo mengi sana.
Yani mazingira hayako rafiki sana kwenye end time kufanya hizi kazi, kufundisha muziki, ila kama inabidi kumfundisha mtu, so inaweza tukatenga muda nikawafundisha, so maisha yakaendelea.
Trump, mara nyingi unazingatia nini mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe?
Hiyo swali lako lina sehemu kibakuli limegawika kwenye makundi mawili. So kazi hizo kurekodi au kufanya kazi ambazo niko nazo kama DJ, so
Nazungumzia hapa kwenye mambo ya studio, ya mambo ya kurekodi.
kwamba artist kama msanii anakuja kufanya kazi, so nazingatia vitu ambavyo viko reality kwa kila mtu, binadamu lazima viangalie. So kuangalia muda, atenge muda wa kufanya kazi na awe perfect, awe mtu tayari kufanya kazi. So na asiwe mtu wa kuyumba yumba, ni mtu akiwa ukishamwambia jambo awe analifanya inavyotakiwa. So ukiwa anafanya naye kazi mtu ambaye yuko tofauti tofauti na kwa sio, kwa sababu napenda mtu mwenye kufanya kazi aliyekuwa tayari. So mtu mwingine anaweza akaja kufanya kazi kumbe anataka kazi ya kubushibusha, anataka tu aje hapa mupangane pangane hivyo hivyo, mtu msumbufu kiufupi tu siko naye hivyo, ni sitomhitaji kwa sababu anakuwa na mambo ya usumbufu sumbufu na kwa sio. Ila mzingatie mtu ambaye yuko normal, yani yuko mtu wa kawaida ambaye anafanya kazi fresh yani.
Oa Joba Trump, zamani wewe ulikuwa unaimba au umeona tu imekuja tu automatically baada ya kuonekana moja kwa moja kwamba na studio sasa hivi naweza nikaziachia ngoma zangu mimi mwenyewe?
Mmoja ukija kuniangalia mwanzo kabisa nilikuwa artist kabisa singeli mdogo mdogo mtaani, so unajua nilikuwa napenda kuimba, so singeli tu. Yaani muziki yote napenda kuimba, yani ukizingatia sana sana napenda kuimba singeli hivyo, ila mwanzo kabisa muziki ambao nilikuwa naufeel katika akili yangu ni trap. Na muziki huo hii end time, so naona kabisa kuna ngoma zangu nimeziachia mbili tatu hivi zinafanya vizuri mtaani, wanangu wamezipokea good. Hivyo ni mmoja nilikuwa artist kitambo hicho.
Nataka nianzie safari yako fupi, ilianzia wapi mpaka ukafikia stage ya kuwa DJ na kufikia kuwa producer? Story yako fupi nahitaji.
Aha. Hiyo du, anyway. Safari yangu fupi kwa DJ na producer. Sio safari fupi, ni safari ndefu. Kusema fupi inaonyesha
Yaani hii kwa kufupisha tu, unaona, kwa sababu watazamaji wa quality wanataka kufahamu DJ Joba Trump huyu alianzia wapi? Maana tunashangaa tu mara amekuwa producer, amekuwa DJ. Mtu mwingine anataka afahamu kama kuna mtu ambaye anataka kuingia kwenye kazi hizi ajue kwamba kuna changamoto gani na mtu mwingine kama vitu kama vingine.
yani kila sehemu hapo ina changamoto yake. So kwa producer kuna changamoto yake, kwa DJ kuna changamoto yake. Kama unaelewa hilo. Mwanzo kabisa nilikuwa nilianza hizo issue za DJ, so nilikuwa na hustle, so unajua natoka shuleni nikifika mtaani nilikuwa natumia mashine ya blaza, so nikawa naangalia wenzangu wanafanya nini. Afu kikubwa nilikuwa na ma DJ ambao nilikuwa na wa inspire na waangalia wanafanya nini na nilikuwa nawapenda. So nilikuwa natafuta muda kabisa kufanya jambo fulani lile, ila mazingira yalikuwa yanabana. Unaweza kufika pale ukachukua PC blaza yako kuzingua, oh, yeye alete PC umeenda kufanya jambo fulani, da inakuwa inakwamisha kwa upande fulani. So nimepitia wakati mgumu sana kwenye issue za DJ. So vitu kibao ni kuvizungumza itakuwa shida sana, ila sasa nikisema nifupishe watu wanaweza kama watu nielewe, ila nimepitia wakati mgumu sana, ila kikubwa ni kujituma tu mwenyewe na kitu kishazamilia kukifanya, so kinakuwa mule mule. Mungu akapaka, Mungu akikujalia, na so Mungu anakujalia, kwa sababu usiseme kwamba Mungu atakujalia, kwa sababu Mungu anakujalia. Ukitaka kuwa na nia, Mungu anakusimamishia. So najua ndio hivyo rafiki yangu.
Nitajie mtu ambaye amekunyanyua mpaka ukafikia stage ukawa DJ kama hivi.
Kunyanyua kivipi? Kwa sababu ukisema kunyanyua kwamba amenipa support mpaka leo,
Yaani nazungumzia support kwa sababu huwezi kuingia hivi bila kwa mtu kukunyanyua. Bwana mdogo wangu, unaona, ngoja tufike sehemu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani mpaka umefikia DJ hivi na ukawa producer kama hivi.
kuna watu kwa upande wangu mimi walionifanya niwe DJ na kunipa matumaini ya kuwa DJ, so na walinisaidia kwa kiasi kikubwa sana, na nawashukuru sana sana sana, na nikafanya kazi sehemu ambayo inaruhusiwa kufanya vitu hivyo. So unaweza kuwa DJ uko mtaani hauna muziki. Ya kwanza niwaze kwa kuwapa heshima ambao wamenifanya mimi niwe Joba kama Joba. Nikiinganisha kwa upande wangu mimi naweza kumpa heshima Blaza Nyelo wanaita mara hiyo. Yeye ndo akanifanya mimi niwe hivi kwa sasa. So yeye ndo alinipaga vitu vingi vingi, yani especially kwamba kama nini anakupa idea, so anakuambia ndugu yangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni Blaza mara hiyo namshukuru. Na walionipa support ya kuwa DJ kusimama katika hizi kazi ni ambaye ni bosi wangu kwa sasa hivi ni Steve. So alisimamisha kwenye muziki wake dogo, akaniambia dogo tupambane tufike malengo. So unajua wewe kama unataka kuwa na malengo fulani pambana ufike malengo hivyo, yani kwamba kuna Steve na Blaza mara hiyo ni watu ambao unaweza kwa respect every time. So nashukuru sana.
Kwa hiyo nataka nifahamu kwamba wewe mara nyingi sasa hivi unafeel nini? Kwa sababu hizi kazi unazozifanya ni kazi tofauti. Wewe mara nyingi unafeel kazi ya studio au unafeel kazi ambazo unazifanya za DJ?
Yani ukija kuzungumzia issue kama hizo za DJ na za producer. I mean, mimi mwanadamu, so na kichwa kikubwa cha kufanya kuweka material tofauti tofauti. Unajua mimi mwanadamu, sio kwamba mbuzi au kuku kwamba akiwa anaamka tu anaenda kula na kulala. So mimi mwanadamu na kichwa changu kinaruhusu sana kufanya vitu vingi vingi. So unajua mbona kuna maproducer, ma DJ wengi sana duniani. Yaani wengi sana. Yaani ukija kusema nafasi yangu mimi ya DJ inabaki kwa pale pale, nafasi yangu mimi ya producer inabaki kwa pale pale. Yaani hakuna kikwazo cha aina chochote, hakuna kitu ambacho kitanikwamisha kwa sababu ninauzalisha mziki, naenda kupiga mziki. Ni vile vile. So,
Ukimzungumzia Joba Trump, Joba Trump bwana analinga, Joba Trump anadharau, Joba Trump anajisikia. Wewe unaliongelea hilo kuhusu hilo kwamba unalinga, unajisikia, lina ukweli kiasi gani?
mti mwenye matunda siku zote, kama unaelewa huo msemo, mti mwenye matunda siku zote Ivan. Sasa ukija kuzungumzia kitu kama hicho, kwa sababu mwanzo sikuwa Joba, naweza kwa mtaani, so waliniona na nangu nacheka nao na kula nao. Alafu ninachotanisaidia kwamba mimi tangia niko mtoto mdogo, yani ubize sana, hata yani ile sio ubize sana, yani kwamba ni mtu ambaye niko serious. Niko serious. Kwanza sipendi ile purukushani purukushani, alafu kama mtu nafanya jambo langu, nafanya jambo langu private. Sio kudisturb mtu mwingine, nakuwa nafanya jambo langu private mwenyewe kama mwenyewe. Sasa uje mtu akija kuzungumza Joba Trump anadharau, hajajua kwamba mimi mwanzo nimetokea wapi au tabia yangu mimi iko vipi. So ni mtu anaweza mtu mwingine akaongea mambo mengi, sasa kujua mtu mwenye tundu siku zote tunapigwa mawe. Sasa mtu kama huyo siwezi kasema hivi na hivi na hivi, na mimi nikaribu. Da, kama niko sehemu nimekwaza au nimemkosea, so mimi binadamu naruhusiwa kuambiwa wewe mwanangu unakwama sehemu fulani, so kumbe hapo mwanangu nikifanya jambo kama hili au nikiweka nditi kama hii nakuwa nakukoseni. Si vile mimi kwa mimi kama mimi sina dharau. Hivyo yani.
Joba Trump ni mtu wa mademu sana kwa sababu analingia superstar wake. Hilo unaliongeleaje?
Yaani kuja kuzungumzia hoja ya mademu, anaweza sema mwanangu, sema mwanangu kwanza na mtoto. Na mtoto afu na mwanamke. So ukija kuzungumzia hoja ya mademu, mwanangu mimi ningekuwa shakufa kitambo yani. Kitambo. Hoja ya mademu, ila mwanangu mimi sio mpenda mademu. Mimi sio mpenda mademu. Ingekuwa kama kufagilia nditi, mwanangu mimi nafagilia nditi kuliko mademu. Si unajua Wenyewe wanaelewa. Yaani mimi sio mpenda mademu kwa sababu ningekuwa nampenda mademu, yani mimi naamini kwamba sasa hivi nisingekuwa hapa nilipo. Mademu kibao na unakuta mtego kibao na wanawake kibao. So ni kuikwepa tu. Sema ukisema nifuatilie in terms so unaweza ukaona feri, ila mimi sio mpenda mademu yani hivyo yani wajue hivyo yani mimi sio mpenda mademu rafiki yangu.
Joba Trump ni mtu wa kusafiri sana, mtu wa kulabata, akitaka kwenda Dar anaenda muda wote, akitaka kwenda sijui Morogoro anaenda. Unaona, inaonyesha Joba Trump ni mtu wa starehe sana. Unaliongeleaje hilo?
Sio starehe rafiki yangu, kama unaelewa, hilo sio starehe kabisa yani. Naweza kusema hayo ni mateso. Kwa sababu gani? Ninapotoka hapa nasafiri naenda Dar es Salaam, naenda Morogoro. So kuna vitu ambavyo navifuata vya kazi zaidi. So mimi ni producer, ninapotoka hapa naenda Dar es Salaam, so nakuta producer wakubwa wakubwa, naenda kuchukua material. Nachukua material. Ninapotoka hapa naenda Morogoro, so naenda kule nachukua material. Yani hizo sehemu ambazo nazoenda hizo ni kwa wanangu na ni connection ambayo nimeipata. So ni lazima nitendee yake kama hivyo, naenda kuchukua material na kuja mtaani na mwaga material. So ni hivyo, ni kujituma, siri bata. Mimi nakwambia naweza kusema natoka hapa naenda kule napata shida sana ni. Napata shida sana, na wakati mgumu da. Na da hivi vitu nimevitaka basi lazima niviendeleze. Ila naamini ipo siku nitakaa chini ya kivuli nitakula matunda yangu, ila ni kujituma tu. So da kwamba watu wanatoka hapo kwenda da kwenda kula bata. Sio hivyo, wasifikirie hivyo kwa sababu wengine wanaenda da kula bata, wengine wanaenda da kwa michakato zaidi. Na kama mimi kwa upande wangu mimi naenda kwa michakato zaidi, yani hivyo ni mambo ya industry ya music sana nitakusimamia yani. So unajua ndio hivyo rafiki yangu.
Nataka nijue kwa upande wa producer yupi ambaye anakuinspire wewe, na kwa upande wa mziki yupi anakuinspire wewe, kwa sababu unafanya vitu vyote viwili.
Kwa upande wa producer nikizungumzia kwa upande wa producer, ili watu watashangaa sana kwa sababu Joba Trump bwana anapenda muziki fulani hivi afu ni mtu ambaye amejulikana kupitia kitu fulani. So kwa masuala ya singeli rafiki yangu, yani wafikirie tu hivyo, singeli ni muziki tu wa Tanzania na watu wa Tanzania waliugundua muziki tu masuala ya nini music kama vigodoro, so unajua watu wakaugundua muziki. Ila mimi nikwambia tu kwa kuniinspire ma producer ambao wananiinspire mimi nikija kuwazungumzia, yani hata wewe mwenyewe nadhani kama utajua Metro Boom, huyo huwezi kumjua, na kuna mtu anamuita S2 Kids. So ni watu ambao naangalia afu na da natamani kwa kama hao siku moja. Yani
Kwa upande wa mziki ambao wanaimba
Metro Boom ni producer, S2 Kids ni producer. So anaimba, ndio umeona hivyo Metro Boom ni producer kama producer, S2 Kids pia producer na anaimba.
pia anaimba.
Na kwa upande wa kwamba mazingira ya kuimba naweza kusema kuna msanii ambaye ananiinspire. So Ivan.
Wewe unaimba Bakola, yupo ambao unamwangalia kwa upande wa singeli za Bakola, na yupo unamwangalia?
Wanangu sana, ni wanangu sana hao. Wakina Kaja, wakina PK, Ivan ni wanangu sana. Nikiingia maeneo yao tunakula bata, tuna hivyo tunaishi kinyamwe zaidi.
Ndio. Bwana nataka niongelee kitu kingine. Kwani timu unajenga unabomoa?
Utimu. So naweza kusema naweza kusema kwa njia mbili. Utimu mwingine unabomoa afu timu nyingine unajenga. So inaweza kwa mnajenga timu afu timu ikakuletea manufaa, afu mnaweza kujenga timu, timu ikakuletea hasara. So una njia mbili kama ninavyokuwa unavyoona mimi. Mtu mwingine anaweza kusema unabomoa, mtu mwingine anasema unajenga. Ila kwa mimi naona una pande zote mbili, kubomoa na kujenga.
Kwa mfano kama ilivyo kwa wewe timu Joba na timu Suma, wewe timu wenu unaona kama unajenga au unabomoa?
Unawapanga kanyama za mishkaki na yule aliyekupa mimba ndo akutaki.
Kabla hapo nasikia kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi na DJ Suma. Nataka nijue lina ukweli kiasi gani.
Hili na ukweli jua Joba afu mwenyewe kusulali kwa ijue. So yani vitu ambavyo alimisi au alitamani kufanya kazi na sisi na sisi tukampokea na yani unapozungumzia ni kwamba kuna timu Joba na timu Suma. Sisi ni wazee wa kuleta nditi. So unajua mtu kama hivyo akiwa anaongea kitu kama hicho unaweza ukamtusi kabisa sika Joba Champo tu na anapata trend. So mimi nawaambia hata madj wenzangu, madj ambao wadogo wadogo, kama vipi mtukane tu Joba na wewe uwe kama walivyo kwa watu wengine. So ukishanitukana mimi tukishakeana ile na mimi nikikurudishia, mwanangu anakuwa na jina rafiki yangu, ndio hivyo. Siwezi kuongea mambo mengi. Mimi producer by genius. Siwezi kabisa na mtu ambaye anatengenezewa kitu, anapikiwa kitu na mtu fulani. Kuna vitu vingi tu nimetengeneza mimi na anapiga mpaka leo na alivipiga na akaonekana anafanana na mimi, vitu ambavyo navizalisha nampa na yeye. So akapige huko. So unajua ila sasa kama anatengeneza utimu mwisho wa siku kumkosti. Sasa hivi natumia piano afu nataka nimletee maneti tarumbeta live kwenye vigodoro. So sasa mtu kama hivyo atajipangaje kushindana na mimi?